Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na msemaji rasmi wa Mufti Sheikh Hamis Mataka amesema takriban mahujaji 3,000 kutoka Tanzania bara na visiwani wanatarajiwa kwenda nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu.
Hisa ya Tanzania bara na visiwani ni kupeleka mahujaji 15,000. Hiyo ndio hisa. Lakini kwa masikitiko, na tutumie nafasi hiyo kuwahamasisha Waislamu kutekeleza ibada hii muhimu ambayo unatakiwa kwa dini yako kuitekeleza mara moja tu katika umri wako. Hii hisa ya 15,000 hatujaweza kuifikia. Yaani mpaka sasa hivi tupo katika 20% ya hiyo hisa. Kwa mfano mwaka huu kwa idadi ya hisa zilizoombwa na taasisi zetu bara ni mahujaji 1400. Bara mahujaji 1400 na Zanzibar ni mahujaji 1600.
Aidha, amefahamisha kuwa kwa mujibu wa mikataba na taasisi zote zinazosafirisha mahujaji zimetakiwa kukamilisha taratibu zote za hija kabla ya mwezi 30 Shabani mwaka 1439 mwaka Kiislamu, sawa na tarehe 5 Mei 2018.
Rais wa Tanzania Hajj Mission anatoka Zanzibar. Yaani katibu mtendaji wa kamisheni ya wakfu na mali za amana ndio rais wa IBESA. Isipokuwa katika kuratibu taasisi za Tanzania bara zinataratibiwa chini ya BAKWATA. Taasisi za Zanzibar zinaratibiwa chini ya kamisheni ya wakfu na amana. Mwisho mahujaji wote 3,000 hawa watakwenda wakiwa chini ya uratibu wa BITHA inayosimamiwa na BAKWATA na kamisheni ya wakfu na mali za amana.
Mataka amesema kwa upande wa Tanzania bara, Baraza Kuu la Waislamu ndilo linaloratibu shughuli za taasisi za baraza zinazoshughulikia masuala ya hija, ambapo taasisi 15 tu ndizo zimeruhusiwa kusafirisha mahujaji kwa mwaka huu. Saud Abdallah.